Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Afrika iliweka mpira kando, ikasema haitoweza kuingia katika mchezo wa kivita unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, maana walimwangalia mbabe Vladimir Putin ya kwamba amemeza hasira zisizoeleweka, yamkini anaweza kaigeukia Afrika kwa kuacha kuipatia bidhaa na gesi kama alivyowatenda Ulaya kwa kumwekea vikwazo lukuki ambavyo vilimfanya na yeye aseme ya kwamba nchi yangu ina wanadamu wanaohitaji mahusiano mazuri na mema na mataifa hayo ya kwenu ya Ulaya, lakini kwa hiki mlichokitenda nami sitowaacha. Acha nifanye kile ambacho naona ya kwamba kinafaa, niache kuwapatia gesi ili mtumie kuni, muone ya kwamba maisha ni magumu kama jinsi yalivyo kwa wengine. Naishangaa Afrika kwa kujificha mbele ya Rais Vladimir Putin kwa nchi takriban 143, eti hata haitaki kujifunua ya kwamba sisi tuko sehemu hii ya kuzidi kutafuta amani dhidi ya Ukraine na kuacha kumsapoti anayejiita mnyama Rais Vladimir Putin ambaye tunahisi ya kwamba anamwaga damu zisizo na hatia. Ni kweli nchi hizo 35 Afrika ndiko imejificha? Labda mimi sielewi bwana. Ukizihesabu nchi za Afrika basi utapata siri iliyojificha kwamba ni kitu gani ambacho kimechezwa hapo. Simameni na umoja wa kusimama waziwazi ili watu waelewe sura zenu na roho zenu zimebeba nini, kuliko kujificha na kujifanya kwamba hampo upande fulani, ili ninyi nanyi muhesabiwe haki kama jinsi mioyo yenu inavyowaza, na sio kujificha huku mkiruhusu watu wengine waonekane wabaya, kumbe na ninyi mpo katika kundi la watu ambao wanautaka ubaya au hawautaki ubaya. Sisi tunafunika hayo, tunaelekea zetu Israel. Yupo karibu na Marekani tangu miaka mingi iliyopita, akitoa teknolojia ya silaha za kivita ambazo haziwezi kupingwa na mwanadamu yeyote yule. Ukitafuta watu wenye akili nyingi, nenda Israeli. Marekani ana akili ya kwamba hawezi kutengeneza silaha zenye nguvu kubwa sana bila kutafuta akili kubwa kama za Waisraeli. Wana ubongo smart. Leo hii wanamwambia Ukraine hatukupatii silaha, maana unamwaga damu zisizo na hatia. Ukiwafikiria kwa kina wa Israeli unagundua ya kwamba wamempinga Marekani kwa kile ambacho yeye hukurupuka na kutoa silaha ili mradi tu aone wenzake wakiingia katika dhahama ya kivita, na mwisho wa siku anabaki ukiwa kiuchumi, kijamii na kisiasa, na mwisho wa siku anawatawala. Israeli wana akili ambazo ziko very smart bwana. Wao wameona ni vyema siasa yao na Mrussia ibaki salama, jamii yao na Mrussia ibaki salama, lakini pia uchumi wao usitikisike hata kidogo, kwa kutengeneza maamuzi ya kiuchumi ambayo yanakataa matumizi ya silaha ambazo zitawafanya mwisho wa siku waporomoke kiuchumi, kisiasa na kijamii, na mwisho wa siku kuiacha Ukraine yenyewe ikinemeka, huku ikijua kwamba hakuna kitu ambacho kitavumilika na Russia ambayo mwisho wa siku itaigeuka Israeli ingie nayo vitani. E bwana, mtu akikwambia fanya hiki, tafakari mara 800. Israeli amelilinda taifa dhidi ya ubaya wa aina yoyote ile ambao unaweza ukajiibua, baada ya kumkimbia Marekani na kumwambia kwamba sitahusika na vita kwa njia ya umwagaji damu. Huo ni usalama wa taifa. Amemwambia Zelensky ya kwamba hataki kabisa, hataki masuala ya kutoa silaha na mwisho wa siku baadaye kugeukana. Basi bwana, hizo ni akili nyingi zilizotulia kwa Mwisraeli ambapo ubongo wake hauwezi kuchunguzika. Mimi sio nabii, naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.